Habari zenu. Mimi kwa majina naitwa Civilizer Moses na tuko hapa kwa ajili ya the Millennial Gen Z Fiesta yenye inafanyika kesho. As you all know, kesho tuko hapa kuanzia saa 6 mpaka che, na hii ni one of a kind, ijayoonekana. Niko hapa na wasanii wa kesho na wanahakikishia kwamba kesho Mombasa itakuwa standstill. Sasa tunasikia SGR ya Nairobi imejaa, ndege zimebukiwa zote, kila mtu anakuja Mombasa for the Millennial Gen Z Fiesta first edition in Mombasa. Na tutakuwa tunazunguka second edition, huwezi jua tutakuwa wapi, lakini lazima hii first edition to make sure kwamba imeachieve lengo yetu ya entertainment. Na hapo unajua kutakuwa na old school, unaingia na zile za new vibe. So hapa kutakuwa na kitu kingine haijaonekana. So mimi sitaki kuongea sana, niko na DJ Lenium, the legendary, kila mtu anajua DJ Lenium. Huyu ni mtu wa maana sana, ataongea tukiwa hapa na the Godfather VJ Chris, wataeleza kuhusu hii event na nini tuna expect kwa kesho. Sawa, karibu.
Awesome. Thank you, Civilizer. Habari zenu, DJ Lenium ama ukipenda daktari wa mziki. Millennial Gen Z Fiesta is an event that is different in the sense of, number one, kumekuwa na trend of late where we are seeing an old school vibe coming in. So there's a lot of old school music that is currently coming back, trends in form of fashion, in form of lifestyle. So the old school vibe is coming back. And again, hatuwezi kataa and hatuwezi refute the fact that the Gen Z have taken over, and not in so many things, literally everywhere. So when you fuse the two, that is an awesome combination. And that is what we've come up with. And just as Civilizer amesema, this is not going to be the first, the only one. This is the first one, and they're going to be one of many. So basically tomorrow, we're looking forward to a lot of vibe, basically, because it's nothing serious. We're just going to have fun. We're going to remember some old school memories, hit it out with the new school visions we've come up with. And we have an awesome team that is going to represent all that. We have DJ Audra, the only female DJ who's going to represent the Gen Zs. We have my fellow colleague, DJ Masha, who's also going to be there. VJ Chris ataongea, so I won't talk for him. But basically, what we're emphasizing is tomorrow, you cannot afford to miss out. Now, for those maybe wondering where this is happening, it's happening at Kesra Grounds. Kesra iko wapi? Kesra, wacha niseme sasa kimtaa, pale Customs. Ukifika Customs, KRA. So opposite Kesra utaona kuna place imeandikwa NITA, right opposite, somewhere very clear, Kenya School of Revenue. Utaiona, ingia ndani. That is where it's going to be happening. And we want you to come and represent your generation. If you're a millennial, come represent the millennials. If you're a Gen Z, come represent Gen Zs. Na pia ma Gen Alpha, mkipewa permission na mnaweza kuja, njoni, tunajibamba. Baby boomers hatuwezi wasahau. So please kujeni. Lakini time yenu ikifika kwenda tutawalau mwende. But we want to have fun. That's the basic thing behind it. We want to have fun. Gates open at 12 p.m. 12 p.m. and kufunga ni ile time mtu wa mwisho ataenda. So it's not a necessarily set time. Tutajibamba mpaka mwisho, mtu wa mwisho akitoka ndo si pia tumemaliza kazi, au sio? So it's happening here tomorrow. Lots in store. I won't tell you what we have in store for you. You have to come see it. But kama wewe ni msee wa entertainment, sorted. Msee wa food, sorted. Msee wa drinks, sorted. Hata msee wa fujo kama yule anapita, sorted. Everything is sorted for you, so usikuwe na shaka. We have ample security for those who are worried, labda nitakuwa nachukua selfie ama na shoot alafu simu ibiwe. We have ample security for you. Everything is sorted. I think that is basically most of what I can say. Maybe I'll allow VJ Chris to add a few more points.
Ni ngumu kuongea lini akishaongea.
Wacha toe script.
So guys, mi naitwa VJ Chris and nataka tu kuwa welcome kesho for this event, and we have amazing DJs. Kutakuwa tu vizuri, just come mapema. Tickets ni 500 shillings. Tukuje tu hapa tujaze. It's been done by sisi hapa hivi. Hakuna msanii. Sisi ndo wasanii na it's our own event. CV hapa na support. So kesho itakuwa amazing.
And they have one of the best dancers, dance crews.
By the takers watakuwa pia hapa hivi. So mkujeni mapema kindly. Thank you.
So unless kuna swali, Towards the team?
Grass.
Grass.
Si lazima ongee by the way, si lazima ongee lakini ni sawa.
Si lazima niongee. Lakini kila kitu imeshasemwa, so Mombasa mazee, unajua this is for Mombasa, by Mombasa, for Mombasa, unaona? So event yenyewe inafanywa na watu wote wa Mombasa, so kujeni msupport because hii kikuwa fiti, tunaangalia kufanya more and more. So wasanii pale nje usiangalie ni kama mbe lineup ni ya ma DJ peke yake, no. Next tuko na big plan, so make it a success. Welcome to the party. Yeah, man.
Sawa.
Maswali.
Tuko na MC hapa,
Baadaye tuko na baadaye
tuko na MC wa tu hapa anaweza
Ah, kwanza by the way,
tuko na
waambie
Mackenzie hata ndo anafaa kuongea zaidi.
hey, unajua huyu jamaa. Oi, huyu jamaa jana alivyo post yake ilitoka, alitrend vibaya sana.
Mali ana represent.
Huyu ni Comrade MC. Karibu bro.
Okay, sawa, mimi nitaongelea tu maGen Z pale nje. Sasa tulipiga sherehe pale mtaani, si ndio? On Wednesday, lakini tunakuja kumalizia ndani ya Kesra Girls. Sawa. Ile vibe tulikuwa nayo itapatikana hapa. VJ Chris atakuwa na rusha yake, mimi nitakuwa tuna rusha yetu. Watu wakuje Gen Z, tulisema tulambane, tunyonyane, si ndio? Asante sana.
Fresh. Tuko na trapper, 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 trapper.
Come and censor what has been said.
Yo, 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 watu wangu manze, this is big, this is big. I'm so excited, can't wait. Now finally it's here. I'll be hyping alongside Hype Salim na Mackenzie MC Wagwan.
Yeah, so pia tuwezi sahau kuna watu wametushika mkono sana. Tuko na Kushi Motors. Nadhani mmeona hiyo convoy kutoka town, hao ndo wamekuwa na sisi na wamekuwa kitu support. Hao ndo watu tuko nao, na pia tuko na Park and Vibe. Umeona vile wametusaidia. So tuko na corporate sana, kuna watu wengine wametusaidia kwa ku make sure hii journey imekuwa successful. Nyinyi watu wa media, thank you for coming. Na hatutaki kuongea zaidi, hatutaki kuongea sana. Kesho lazima we walk the talk tufanikishe, si ndio?
Yeah.
Sawa. Ama vipi Lenium?
True.
Unajua Lenium sasa anatoa speech kama mwanasiasa. Shukran, si ndio?
Unless kuna maswali from the press.
Kuna maswali eh?
Kuna swali, mbona mmeamua kuita the Millennial Gen Z Fiesta?
I'm not one of the brainchild behind it, but I would say, just vile nilikuwa nimesema awali, the current trend that is happening, there are two types of trends or two types of generations that are trending. We have the millennials, who are the Gen Y, and then we have the Gen Zs. Now, Gen Zs, it's not only in terms of corporate audience, it's not in terms of musical performance, just they are standing out anywhere. I don't want to go political because this is nothing political, but they are standing out everywhere. So the Gen Zs is a force to reckon with. Then there are the millennials, because the millennials, in a business perspective, are called the business spenders. So without them, the Gen Zs will stand out, but on a business perspective, kuna part itaumia. So when you combine the two, it is like putting salt and sugar in a cake. The cake tastes awesome. So it's a cake we are creating, and that is how the millennial is basically representing the millenniums, and Gen Zs, the Gen Z generation. And it's a fiesta because it's a bash, ni party, ni tamasha, tunajibamba, and that's how we have it.
Sasa kwa watu wangu wa Chuda kule Moroto, huyu jamaa ameongea kizungu sana. Na watu wangu wa Mwakirunge na Mikindani kule Bangla. Wajua Jomvu huko. DJ Lena amejaribu kusema kitu, akianza kuna kitu alisema kama mli capture vizuri kwamba ukiangalia trend yenye iko tuko na inaitwa R&B, si ndio? Unapata ni R&B, ni purely R&B. Na wana bring back the old memories za R&B nyakati za 90s, early 2000 huko. Ukiangalia pia kuna old school bongo, wana bring back memories za bongo. Unajua kama kina Alikiba, kina Diamond, kina tuseme kina J Mo. Alafu sasa unapata hii we came up with this idea sababu gani? Hatutaka watu wa enjoy. Na Gen Z wana feel wako left out. Na kama vile ndugu yangu amesema Lenium, it's nothing to do with politics. Unajua kama Gen Z imekuwa mentioned, watu wanafikiri maybe ni siasa hapa, si siasa. We are not doing politics hapa. Tutaka tuweke tu hiyo fusion ingie vizuri. Una bring back old school. Imagine sasa unasikia ngoma ya vile nitafanya by Nonini na kina Jua Kali na Prezo, alafu ile nitakudigia ma Gen Z. Yani unapata ni ngoma moja imeimbwa the same lakini generations ziko tofauti. So at least imagine imepigwa hiyo old school na pia hii new school ya Gen Z na watu wana fun.
Na hiyo ndio kitu tunataka. It's about fun na tuenjoy na tusukume maisha. Ukicheka, kuenjoy maisha inaendelea. Lakini it's nothing to do with politics. Mtu asidhani hapa kuna rally ama kuna nini, ni entertainment hapa. Purely entertainment. So tuko na the CEO wa Park and Vibe hapa. Huyu ni one of our sponsors ama ni partners kwa hii shughuli. Anaweza ongea aseme kitu. Anaitwa Marlon.
Good morning, good evening, good afternoon, good night, wherever you're watching from. My name is Marlon, and I've partnered with the CV and the Gen Z Millennial Fiesta. I do run Inside Out events. So I've come in as a furniture supplier for the tents, for the chairs, and I'm calling out to everybody who knows me, everybody who knows what I do, the events that I've done, partnered with, to come and support our brother and our friends here. Let us come and enjoy. Tujumuike pamoja, tusikie raha ma Gen Z after the stress ya last week, ni wakati ya kutoa pressure. So I'll call upon each and everyone out there, if you're able to, ukiwa Mombasa, sijui unafanya nini nyumbani, tomorrow this is the plot, come to free up, tujumuike tusherekee. That's all I can say for now.
Shukran sana. Nadhani tumemaliza. Takers lazima nani kwa wapi wasu ongea?
Kuna swali sivyo?
Okay.
Naweza nauliza hata bungeni pia kuna nyinyi mko gender equality. Na ni kama kuna balance kati ya wanawake na wanaume. Kwenye festival ni mwanamke kama mwanamke bado pia inakaaje? Alafu pia kuongezea hapo hapo, umesema ni millennial Gen Z.
Tuko
Maybe some of the watu wange expect maybe kuwe na some kwa lineup, kuna some people ambao like the younger generation. But according to tunaona hapa, like maybe kuna flyers ambao
nyie muoni ile kama ni Gen Z?
Hamjaona?
Hamuoni. Eh? Eh? Ni vile alizaliwa kitambo lakini ni Gen Z. Sasa I think tuko na Lenium alisema kitu, tuko na the queen wetu, she was supposed to be here but I think
Familia bodi yetu. Eh,
She's unwell.
DJ Audrey ako unwell, najua yupumzika. She will join us in the next 20-30 minutes. If you guys can hold, mtamuona akikuja, amekuwa asikii vizuri, tuko kwa hiyo part of road show yetu. Yeye ndo kwa hao ma DJ wako wa DJ wanne na ni mmoja yuko. Ma MCs kuna ma host, mademo takuwa hatutaki hao watakuwa kama surprise, hatuwezi wasema hapa. So tumejaribu kubalance. Tumejaribu kubalance. Umesema hata bungeni na lakini sasa hii siko bungeni, tuko kwa entertainment, tumejaribu kubalance sana sana. Hata media umeona at least tumebalance pia watu mmekuja. So ukiangalia by the way, ukiangalia hii lineup yetu, kuna jamaa anaitwa DJ Masha. DJ Masha ni Gen Z, kijana mdogo sana. Tuko na DJ Audra, huyu pia ni Gen Z. Millennial ni Millennium, I'm not sure of VJ Chris, lakini ile experience yake alianza akiwa mdogo, tunaweza mclassify kama millennial. Lakini tumebalance. Alafu mmeona kijana wetu, umeona MC wetu Mackenzie. Huyo ni Gen Z, huyo ni purely Gen Z. Kijana ndo ako 19.1, si ndio? Ama uko na ngapi? Eh. Alafu tuko na Takers pia hapa ni ma Gen Z. So tumebalance kabisa. Tumebalance.
Hapo Masha
Alafu DJ Masha amefika. DJ Masha, Masha in the house.
Vipi? So kesho, sio? Haya, Saturday tunapeana experience tofauti sana Mombasa. Sidhani kama ishaifanyika. Gen Z, Millennial wanakutana pamoja. Wacha yale mambo mengine tulifanya juzi kwa streets. This now is strictly entertainment. Burudani, big DJs, big stuff. Na tunatumia opportunity kuunganisha Gen Z na Millennials Mombasa. Yani we are just the same people, but we just bring a concept yenye itatuleta kwa pamoja. Hizi events kama hizi hapa ndo kila kitu huanzia. Talents zinakuwa nurtured hapa hapa. So we expect a lot from tomorrow. Watu wajitokeze, alafu let's party to enjoy sote, sio?
Kabisa.
Tunawakaribisha. Sasa kama ni talent umekuwa ukisupport Mombasa, come support it now for real. Dancers wako hapa, tuko na artists, DJs wako hapa, all from Mombasa, Coast Province. This is it. So hii ni ya kipekee. So kila mtu tukutane Kesra.
But then purely Mombasa, purely Coast ndio kitu tunajaribu kufanya. Nadhani hapo Crass anasikia raha kwa sababu tumeanza tuna promote na wamesikizana na for the first time mimi najua nafaa kwa Kofi Annan hapa.
Ah.
Nimeleta Crass na DJ Lenium pamoja, na hizi vitu ni showbiz, tunafanya showbiz na ni tu promote Mombasa. Lazima hata watu wote tunataka tuinue industry yetu ya Mombasa. Be it kama nyinyi watu wa media, lazima hakuna haja tutafuta watu wa media kutoka Nairobi, tutatafuta watu wetu hapa hapa.
Kama kweli unapenda Mombasa, njoo umsupport Mackenzie. Kama kweli unapenda Mombasa, njoo umsupport VJ Chris na Linium, njoo usupport Masha, njoo usupport Odd, njoo usupport Takers Dancers. Usiangalie FBI si nani. Hawa ndo wetu na hawa ndo watu wa kwehu, lazima tutawakuza. Sawa?
Yeah, man.
Yeah, wacha situmalize hapo ama tusikie Takers Dancers pia at least. Asua aongee kama team leader hapa.
Mi sina mengi ya kusema, Gen Z wenzangu hapa washawaambia. Kwa siku ni kesho 28, mfike mapema Kesra opposite Nita, tufanye shughuli. Get your tickets 500 only. Tuingie. Advance only for the young.
500 only. Najua lugha saa zingine inaweza.
Kwa hiyo mapema mchana pale mpaka chee.
Yeah. Yeah, by the way, ni clarify kitu kuhusu hizo tickets. Advance, adhani advance wako karibu na kufunga. YY before 6:30 watakuwa wamefunga advance kama bado iko. I'm not sure with the technical team watatuambia. Advance ni 500 regular, a group of 5 ni 2000, watu watano mkishikana ni 2000. VIP advance ni 1000. At the gate kesho saa 6 ukifika, regular itakuwa ni 1000 ama ni 500?
Yeah.
1000, alafu VIP ni 1500. Ile group of 5 itabaki tu pale pale 2000. So jaribuni tu tufike mapema, usikose nafasi. Ukiangalia kuna humble parking, ile side nyingine ni parking yote. Lakini VJ Chris ameniambia sababu Kushi Motors wameset example ma G-Wagon na ma V8. So na Lenium pia nimeona amekuja na Range Rover. Sasa sijui ni ya kukodisha ama ni yake. So gari zingine jaribuni mkuje mapema ndo muingie.
Basi, baki.
Nani Crass amekuja na bike lakini itaruhusiwa kule, haitaingia ndani. Shukrani.
Anachoma, anachoma, anachoma.